Tanzania imeshiriki mkutano au jukwaa la sauti za nchi zinazoendelea unaohusisha wanachama wa nchi 13 na wanachama zaidi ya 255, na mkutano huu ni wa wakuu wa nchi. Kwa hiyo wakuu wa nchi 13 wameshiriki na kila mmoja ameweza kuwasilisha ujumbe wake. Sisi kwetu Tanzania nimemwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye jukwaa hili katika kutoa mawazo yetu ili kuongeza mawazo kwenye jukwaa hili la sauti za nchi zinazoendelea ambazo zimejikita katika kuzungumzia mambo muhimu ikiwemo changamoto zinazokabili nchi zinazoendelea kwa lengo la kupata mawazo haya na mambo yote muhimu yanayohitajika kwenda kwenye mkutano mkuu wa G20 ambao utafanyika tarehe 22 mwezi huu wa Novemba. Kupitia jukwaa hili la sauti za nchi zinazoendelea Tanzania, tumepeleka ujumbe wetu. Moja, tumeomba jumuiya za kimataifa kupitia sauti ya jukwaa hili kuhakikisha kuwa wanashiriki katika kutafuta changamoto za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sisi Tanzania, moja kati ya mikakati yetu ni kuboresha uchumi wa nchi. Kwetu pia tumepeleka sauti yetu kuhakikisha kwamba nchi zilizoendelea zishirikiane nasi katika kuboresha uchumi wetu ndani ya nchi na kwa kukuza biashara, milango ya uwekezaji na namna nyingine zote ambazo zinaweza pia zikasaidia kuinua uchumi wetu. Na pia katika jukwaa hili kuangalia uchumi wa dunia na kuona namna ambavyo tunaweza kushirikisha kwenye hizi nchi ambazo zinaendelea ikiwemo na sisi Tanzania, kwa lengo lile lile la kupanua wigo wa ushiriki wa watu wetu katika makundi mbalimbali katika kujiletea uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa taifa zima kwa kushirikiana na nchi wanachama, lakini pia kwa kushirikisha nchi zilizoendelea kuona namna mzuri ya kuweza kutuunga mkono kwenye mikakati yetu ya ukuzaji wa kibiashara ili kupanua wigo wa kiuchumi kwenye nchi yetu.